Yes, mchezo umetamatika baina ya Tabora na Simba Sport Club na Tabora kakalia tena. Kizinga kileleni pa moto, mmeshushwa tena.
Ya tumeshushwa. Tunasema kwamba refari katushusha.
Kizinga.
Refari katushusha. Refari katushusha.
Yaje sasa kawashusha.
Refari katushusha kwa sababu zake za makusudi, na huu ndo mpango mkakati. Na huu ndo tunaposema kwamba vikao vya Dubai faida yake ni ubaya ubwela, ndo hichi kinachoendelea sasa hivi. Umeelewa? Refari kahusika katika kutushusha, na sisi tunasema endeleeni kufanya mpango huu, lakini mwisho wa siku itajulikana.
Mbona refari kachezea vizuri?
Itajulikana. Waendelee kutushusha kwa staili zao hizi hizi. Kwa sababu kwanza awali kabisa refari wa mchezo alikuwa ni mwanamke.
Kabadilishwa.
Kabadilishwa jana usiku. Refari wa mchezo alikuwa Kwa nini umebadilisha?
Mwanamke.
Alafu unamleta refari ambaye alichezesha mchezo wa Simba na JKT akawapa penalti ya dakika za jioni. Kwa nini unatubadilisha refari? Una mpango gani? Mimi niseme kitu kimoja. Tulipiga kelele sana kuhusu Tabora. Tunahitaji waweke quality ya wachezaji wake wale wale. Na kweli wameweka full mziki. Wachezaji waliocheza leo ni wale wale, lakini refari amehusika kuwatoa kwenye mchezo.
Katoaje sasa Kizinga kwenye mchezo?
Namna ambavyo amewatoa kwenye mchezo. Goli la kwanza anafunga Ateba. Kwanza ameanza kufanya rafu huku mtu.
Ile nyama ile.
Nisikilize, kaanza kufanya mtu rafu. Mchezaji wa Tabora yuko chini, anakuja Ateba ndo kafanya rafu, kamweka mtu chini, kaondoka na mali. Lakini Simba akifanyiwa rafu kama ile, refari anapiga filimbi.
Ile
Wewe refari umepelekwa kwa ajili ya mchezo huo. Labda nikuulize wewe, dakika ya 86. Dakika ya 86 mchezaji wa Tabora amepata nafasi ya kupiga golini, refari anapiga filimbi.
80
Kulikuwa kuna shida gani?
offside ile.
Offside gani? Hakuna offside. Kwamba amemgusa mwenzake bega ndio anapiga filimbi. Mimi nakwambia hivi, huu mpango waliouleta TFF, bodi ya ligi, tutawanyoshia vidole mwanzo mwisho kwamba nyinyi ndio mnaotuba. Kulikuwa kuna sababu gani ya kubadilisha refari?
Sio kuna matatizo.
Matatizo gani?
Matatizo.
Matatizo gani? Matatizo gani yalitokea? Wanatuharibia mpira. Mimi nachojua Simba goli moja la halali.
Magoli mengine yote.
Sikilize, goli alilofunga Kapombe ni goli la halali, lakini penalti wamepewa. Goli alilofunga Ateba kafanya madhambi. Refari wa leo, tutaendelea kupiga kelele kuhusu marefari.
Pengine kulikuwa kuna haja ya VAR.
VAR je wapi?
Si kwenye ligi yetu.
Yaani je uendesha nani kuendesha? Hivi ama refa hata VAR wanajua?
Kizinga.
Nikuulize wewe swali. Mara mwisho kumuona Arajiga amechezesha nini?
Arajiga muda.
Kuchezesha. Ni refari gani anamshinda ubora wa Arajiga? Huwezi kumuona anamweka kwenye mechi muhimu kama hizi. Kwa sababu anajua Arajiga hanunuliki.
Kwa hiyo huyu kanunulika.
Sio huyu tu. Mpango mkakati ni wa marefari. Tunajua siri zote. Yupo kiongozi anakwambia nataka niwaachie swala la mpira, niliache mkiwa nyinyi mabingwa. Sawa? Niwaache mkiwa mabingwa, mimi nitawasaidia kwenye swala la refari. Nyinyi pambaneni huku. Sio, umeelewa? Hawana timu ya ushindani.
Simba hii
Haina timu ya ushindani. Mimi ndo nakwambia njia wanazozitumia. Nikuulize wewe, lini Simba amecheza alafu lawama zisiende kwa refari?
Hata nyie pia.
Uwezo wa kushinda kiuwezo hawana. Pambaneni muweze kushinda vizuri. Lakini unacheza mpira kama huu hapo. Tabora mapema tu refa anawatoa mchezoni.
Pengine Tabora ile milioni 50 kama imepona hivi, karibu vibali vya wachezaji.
Milioni 50 imetoka wapi? Milioni 50
Imepona ile ya Tabora iliahidiwa.
Waliahidiwa na nani?
Sio na nili Kwa mkoa.
Na nani? Ahadi mimi siku zote huwa nasema, ahadi yoyote inayotoka, ahadi ni sehemu ya motisha kwa wachezaji. Mimi nashangaa anajitokeza mtu mwenye akili alafu anajifanya kama hana akili chizi. Unatoka unaanza kusema jamani, wana Simba, mkuu wa mkoa ameahidi kiasi kadhaa. Tukuulize wewe, kwani Tabora ndio wa kwanza kuahidiwa? Mimi nakuuliza wewe, Tabora wametufunga sisi Yanga goli 3. Walipewa bei gani?
Walipewa milioni hiyo hiyo.
Walipewa milioni 20. Zilitoka wapi? Zilitoka wapi zile?
Kwa uongozi.
Ametoa mkuu wa mkoa akawapatia kwa sababu wametufunga sisi. Aya, kama wanakwenda kucheza na Simba akiwaahidi kama alivyowapa, kuna tatizo? Simba hawajawahi kuahidiwa pesa wakiifunga Yanga. Azam hawajawahi kuahidiwa wachezaji wakiingia makundi.
Motisha hizo.
Motisha, unatoka huna akili. Unaanza kuambia watu jamani, milioni 50 si vitu gani? Shida iko wapi? Unaonekana wewe ni dhaifu. Ndio maana kocha wa Yanga amesema ligi yetu ni dhaifu.
Ana uhalali wa kusema hivyo.
Ana uhalali kwa sababu mtu anatengeneza motisha, wewe unavimba kichwa. Unakuja kuongea ongea, unaongea nini? Kwa nini usiwaahidi wachezaji wako wabovu hao?
Unaona kuna mchezaji mzima pale.
Ateba bana, Ateba leo kamba mbili, kamba mbili leo.
Ateba na nini? Ateba unamfananisha na Clement Mzize? Ateba unamfananisha na Clement Mzize?
Kwa namba.
Nakuuliza wewe, unamfananisha na Clement Mzize?
Sawa Kizinga, anaona sawa.
Ana goli ngapi? Ateba ana goli ngapi?
Ateba ana goli 7.
Ana goli 7. Ana penalti ngapi?
Penalti kama 4 hivi.
Kama 4. Haya, na Clement Mzize ana goli ngapi?
Goli 7.
Ana penalti ngapi?
Ana hata moja.
Sasa utamfananisha na mtu kama huyo?
Penalti sehemu ya mchezo.
Unanikosea heshima. Unanikosea heshima. Usimfananishe Clement Mzize na watu wa hovyo. Sio, umeelewa? Refari amehusika katika kutuharibia mchezo wa leo, na tuliwaambia TAKUKURU. TAKUKURU ingilieni kati hili jambo kuchunguza kinachoendelea ndani ya mpira wa kesho. Tulikuwa tuna maana kwa sababu kwanza kumbadilisha refari kuelekea mchezo unaofuata ni makosa makubwa. Unambadilisha kwa sababu zipi?
Pengine kwa kuna shida ndio maana akabadilishwa.
Refari wa mchezo wa leo ni refari aliyepigiwa kelele mpaka na wana Afrika Mashariki na Kati. Amechezesha mechi ya Simba na JKT Tanzania, mechi ambayo aliona kwa namna yoyote akawapa faida ya penalti Simba. Refari ambaye alizua gumzo katika bara la Afrika kwa kutoa penalti ambayo sio halali tena dakika ya mwisho. Si umenielewa? Refari ambaye alileta shida, unakuja kumchukua refari yule unampeleka tena kule. Kayoko yuko wapi?
Kayoko anachezesha yupo.
Anachezesha wapi?
Ushamsamea.
Mara ya mwisho amechezesha lini?
Anaonekana kuna game ya Azam.
Ameonekana?
Kuna game ya Azam.
Sasa tunachowaambia, nendeni mkafanye hii ligi yetu iwe bora. Hii ligi yetu tunaambiwa iko nafasi ya 4. Sijui iko nafasi ya ngapi kwa ubora. Ubora unasababishwa na marefa.
Au si ubora au watu wanapigika?
Marefa kama hao. Refa kama huyo wa leo. Huyo refa mwenye kitambi.
Kwa pale hamna refa Kizinga.
Wala mwana refa yule. Mimi mwenyewe anishindi yule kuchezesha.
Kizinga.
Ndio nakwambia, refa yule mimi anishindi kuchezesha mpira. Hana chochote yule refa. Mimi nakwambia.
Pengine Kizinga sasa hivi maneno ya GSM kudhamini timu 8 hatuyasikii kabisa.
Na huwezi kusikia kwa sababu mimi niliwaambia na ninarudia tena hii kauli. Tunapokuwa tumewapata wageni katika nchi hii, huwa wanaangalia vitu na mitazamo wanatoa. Alisema udhaifu wa ligi yetu alikuwa ameshaona baadhi ya sehemu, na mimi niliunga hoja kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tunavifanya sisi ni kuua mpira wetu. TFF walimkaribisha GSM kuwa mdhamini mwenza na NBC, na walitoa taarifa yoyote na aje, tunachohitaji ni mdhamini mwenza. Akajitokeza GSM. Kumbuka kwamba pesa za Azam na pesa za NBC hazitoshi kuwasaidia hivi vilabu. Wanaleta wachezaji wa kigeni. Kwa mfano tumeona Tabora. Tabora wana wachezaji wengi wa kigeni leo wamecheza. Tumeshuhudia burudani safi. Wameonyesha mwanzo mwisho wanapambana, japo refari amewaumiza. Lakini ukija kuangalia Tabora, wachezaji wako wengi wa kigeni. Je, kwa timu ile ni nani anayefadhili ile timu mpaka kuwa na wachezaji wengi wa kigeni, kuwalipia vibali, kuwalipa mishahara mikubwa, ni nani kawaleta? Umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji wadhamini kwa ajili ya kuhakikisha hizi timu za chini huko zinajikwamua. Kutoka hapa unakwenda Songea kucheza mechi. Unakwendaje? Uwe na mtu wa kukusapoti. Sasa ndio unajikuta walikuja na mpango mkakati Simba wa kukataa dili la GSM kwa lengo la kuwaumiza hao wengine wadogo wadogo. Ndio kama hivi unavyoona. Tabora wanajua kabisa mchezo wa leo tunautaka, lakini linaingia dili kati. Taarifa nilizozipata mimi kwamba hata ile pesa waliopewa baada ya kuifunga Yanga ni pesa ambayo imetoka Simba.
Ile milioni 20.
Ndio ilitoka Simba.
Kizinga. Kizinga.
Aliyekuwa mwenyekiti wa miaka ile ya 89 ndio alikabidhiwa mzigo peleka. Wakaitwa vijana, hakikisheni, wakashirikiana na Lambalamba. Sisi tukafa.
Okay, shukrani Kizinga.
Asante sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.